Kutoka miaka 58. Kanuni hizi mpya zaanza kazi Jumanne 18 Agosti. Mark Namaswa, KTN News.
Na kijana mmoja katika kaunti ya Nakuru ameunda roboti muundo wa mbwa anayosema ni ya matumizi wakati wa mashambulizi ya kivita. David Lawrence Kamau mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili ametumia nyaya kuu ama nyaya kuukuu na vifaa vingine na kamera za siri vinavyoongozwa na mwenye kidude maalum sawa na simu kukusanya habari na kuonya kuhusu shambulizi. Kamau anasema uvumbuzi wake ulichochewa na msururu wa mashambulizi ya kigaidi nchini alipokuwa katika shule ya msingi. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Utasamehewa iwapo utadhania huu ni mzaha wa vijana watundu tu wanaochezea vifaa kuukuu bila lengo madhubuti.
And robotics.
David Kamau mwenye umri wa miaka 17 na ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya St. Joseph Junior Seminary mjini Molo ni mkereketo wa filamu na anasema ili mlazimu kuvumbua roboti ya mbwa, dhamira ikiwa ni kuimarisha usalama hasa nyakati za mashambulizi. Tunapofika nyumbani kwao, tunampata akivitoa nje vifaa vyake tayari kuendelea na mchakato huu. Utadhani ni karakana.
From Kenya.
Msururu wa mashambulizi ya kigaidi nchini alipokuwa katika shule ya msingi ndio uliokuwa kichocheo kikuu kwake kuanza uvumbuzi huu.
There's a time that the soldiers were attacked when they were unaware. So I wanted to create a machine that could, like a war machine, that its main purpose is to fight man. And not only man, but the man on the negative side. Okay, not fighting to destroy, because even the law of robotics states that a robot must protect its own existence.
Weledi wa maelezo yake ukiwa ithibati tosha ya ufahamu wa anachokifanya.
The only thing that is going to be weird with it is that it can talk to the soldier. It will not bark like a dog, because I'm trying to like combine the intelligence of dogs, which has been man's best friend for years, and the intelligence of human beings, to come up with one mega machine which can do both tasks. So it will have the intelligence of a dog and intelligence of human beings, and it can talk like human beings. That's the target of this one. That's what makes it unique.
Kamau anasema roboti ya mbwa anayopania kuunda itafanana na hii. Roboti yake hata hivyo, anasema itasukumwa na kawi ya jua ama kawi inayotokana na propela kujipepeta yenyewe roboti inapotembea. Sehemu ya macho ya mbwa wa kawaida anapania kuweka kamera za siri zitakazorekodi matukio yote na kutuma habari moja kwa moja kwa mtumizi wa kifaa maalum kama simu.
That understanding.
Roboti yenyewe ikivishwa ngozi ya mbwa wa kweli ili kutotambulika kwa urahisi.
I'm trying to find a way which you can pair the soldier so that the specific soldier sees something, it will rely with the command, because if a terrorist comes and wears like a soldier and like tries to give it a command, it will not respond but attack.
Mamake Rose Njenga anakiri alishtushwa na uvumbuzi wa mwanawe, lakini amekuwa akimsaidia na kumhimiza awezapo.
He started his scientific projects at a very early age. In fact, we detected it at below 1 year, whereby he could operate his toys in a very specific, in a very systematic and organized way.
Uvumbuzi wake ulipigiwa upatu katika maonyesho ya kisayansi mwaka jana na yakapata nafasi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, na ndoto yake ni kusomea uhandisi wa kuunda roboti na